Kutoka kaunti ya Nandi tuelekee kaunti nambari 5 ambapo asilimia zaidi ya 28 ya samaki wanaovuliwa baharini kila siku huko Lamu huharibika na kutupwa kutokana na wavuvi kukosa vifaa vya kuhifadhi samaki hao. Serikali ya kaunti ya Lamu imeanzisha mikakati ya kuboresha sekta ya uvuvi ili wavuvi wasipate hasara.
Imepigwa jeki katika kisiwa cha Amu baada ya serikali ya kaunti ya Lamu kuwakabidhi mashini na ama vifaa vya uvuvi wavuvi kisiwani Amu, ikiwemo majokofu, mashini za maboti ili kufika maeneo ya mbali kuvua samaki, kadhalika vifaa vya kuangalia samaki. Vile vile serikali ya kaunti imezindua mtambo wa barafu ambapo wavuvi wataweza kuhifadhi samaki wao ili kusaka soko kwa nyakati zinazokuja.
Moja katika matatizo makubwa ambayo inawakumba jamii yetu ni kuharibika kwa samaki, na asilimia 28 ya samaki, asilimia 28 ya samaki wanaopatikana kila siku wanaharibika kwa kukosekana kitu kinaitwa cold chain, kukosekana barafu, kwa kukosekana sehemu ya kuhifadhi, na hili limesababisha hasara kubwa ambayo ingeweza kuepukika lau kungekuwa na miundo misingi kama hii.
Sisi tukienda baharini, wavuvi wadogo huwa tunahitaji barafu na mara nyingi hilo lilikuwa ni tatizo. Tatizo la pili, huwa tunahitaji barafu kuhifadhi samaki wetu katika hizi store zetu. Tatizo la tatu, tunahitaji barafu katika usafirishaji wa samaki. Kwa hivyo huu mtambo ambao unatarajiwa kutoa tani 2 kwa siku utapunguza matatizo kwa kiasi fulani.
Unajua samaki wa tuna fish ama whole fish ni samaki wanahitaji barafu nyingi sana, lakini ukifika hapa Lamu utafika kuwa barafu hakuna. Si barafu hakuna, barafu ni ya mtu binafsi, huwezi mshartisha akupe barafu yake, na ikiwa yeye pia ana samaki wake ataka kuweka. Lakini leo sisi tuna furaha kubwa sana kuweza kutuangazia huu mtambo.
Zamani tukaenda kwa changa, lakini sasa teknolojia imekuwa na hizi zitawezesha wavuvi kuweza kufanya uvuvi bora na kufikia imbo ambazo watapata samaki kwa wingi na ubora.
Tukishirikiana haya mambo yote yatanyoka. Azma ni kuwa kila mvuvi, kabla muda wangu kumalizika, kila mvuvi katika Lamu awe amepata mashine. Hiyo ndo azma.
Gavana wa Lamu Issa Timamy ameweza kuzindua rasmi vifaa hivi chini ya idara ya uvuvi ikiongozwa naye mkurugenzi wa uvuvi Bwana Kamal Sharifu. Na kama tulivyoweza kusikia ni kwamba wavuvi wametakiwa kuvitumia vifaa hivi kwa njia endelevu ili kuweza kujiimarisha katika suala la uvuvi na kutoviuza vifaa hivi, ikizingatiwa asilimia kubwa ama zaidi ya asilimia 60 ya wakazi wa Lamu wanategemea uvuvi kwa maisha yao ya kila siku. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Kwingineko, visa